Sija kaanza kukohoa hodi.
Karibu karibu mjukuu wangu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali mjukuu wangu?
Alhamdulillah mzima.
Salama, na kuona leo umekula kula visambusa na kuona midomo anyinyia kweli hapo.
Dada kanipeleka mjini.
Ah, mashallah, ushafika mjini eh? Dadako alikupeleka? Mbona hukuniambia mimi ukienda wewe?
Kila siku wewe akikuchukua wewe unaniambia kweli?
Ah, nimeshaona wivu hapo. Sasa siwezi kubali hiyo. Hiyo sikubali nayo.
Alinipeleka kitambo hiyo.
Eh.
Kumbe wivu nayo eh?
Ah, kawaida hiyo babu. Mtu anapata mambo mazuri mwingine lazima aumie kwenye roho yake, au ujue wewe.
Inshallah khair.
Mm.
Ah babu, sasa mimi nimekuja.
Naam mjukuu wangu.
Ujio wangu bwana, kuna jambo ambalo kwamba halinifurahishi.
Naam babu.
Halijanifurahisha na pia linaona litatuhuzunisha sote.
Mhm.
Mjukuu wako kuna kitu ambacho kwamba amekifanya, ikiwa utakisapoti kama hiki pia bado utakuja kupoteza tu.
Mhm.
Mimi wakati nilivyokuwa nimechukua simu yangu nimekaa pale baada ya kurudi swala, nikachukua simu yangu nikawa naangalia angalia baadhi ya vitu vyangu vile nilivyokuwa nataka kuangalia.
Mhm.
Haya, nikamkuta dada amemposti mchumba wake.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Lakini katika wale ambao kwamba wanawasiliana nao unakuta si yeye ndio mwenye kuwasiliana naye, yeye akampostia akamposti, lakini tayari huku kuna watu wengine anazungumza zungumza naye, mashallah unapendeza, eh? Lakini katika kumposti kule naona kuna watu wengine ambao kwamba wanatafuta, wanaingia mpaka inbox kutafuta namba ya huyo aliyomposti, ambao ni hatari hiyo.
Naam. Mbaya tena.
Sasa mimi nikasema dada hapa kuna mawili, ima amkose shemeji, shemeji aende kwa rafiki, ama anisikilize na kila kitu kielekee sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kitu kilichokuwa kimenifanya mimi nije nyumbani ni kwamba kuna kingine ambacho kwamba kilichonifanya kwamba nikasirike. Kawaida ya mtu ambaye kwamba mwenye kuchumbia babu, zamani mlikuwa mnasema mchumba, mchumbia na mchumbiwa, wote wawili. Mwenye kuchumbia au mwenye kuchumbiwa, kawaida huwa wanakaa. Zamani mnakuwa nasikia jamani, msiende katika ile room ni ya mwanamwali,
Ndio hivyo, ndio sheria hiyo.
si ndio?
Ni sheria hiyo.
Ehe.
Sheria yetu iko hivyo.
Usiende kule katika ile room ni ya mwanamwali, kuna mtu wake maalumu wa kumsomesha mwanamwali ambao ndo mwanzo wake wa kuja kuingia katika ndoa. Kwa maana hiyo hatoki. Mchumba wake ikiwa atakuwa na muhitaji, ina maana atakuwa anatumana mtu wa kuja kumfanya nini babu? Mtu wa kumletea salamu za mchumba wake, kama kuna zawadi, ni zawadi gani kwanza mshenga wake huwa anachukua.
Ni kweli.
Lakini cha ajabu kilichonishangaza mimi, dada yeye wao wanawasiliana, wewe sijui ni mama ama ni nani anamruhusu yeye, wanatoka wanaenda shopping, wanasema bwana mchumba wangu amekuja kunichukua hapa, tumeenda shopping, tumeenda kuchukua vitu kadhaa na kadhaa na kadhaa, matumizi yetu bwana. Hilo jambo kwanza linanipa mimi maajabu, sijaona hilo. Babu wewe unalichukuliaje?
Mjukuu wangu, kama mimi babu yako, kwanza hiyo ni adabu mbaya.
Haswa napenda vitu hivyo.
Kwa mimi babu yako. Hiyo ni adabu mbaya kwa sababu msichana atakapochumbiwa, yule mwanamume mwenyewe.
Hata mvulana, usiseme msichana peke yake.
Ehe, ngoja msichana kwanza. Yule mwanamume haruhusiwi hata kumuona yule msichana kwa macho hivi.
Haswa.
Na kwenye kuchumbia kwake anamtuma. Unaona eh?
Anamtuma nani?
Walionana huko mara ya kwanza, walionana sura, kaonana kila kitu, bana mimi nataka kukuoa, wasemaje? Oh bana nimekubali, njoo nyumbani ulete posa. Unaona eh? Kuna mzee, kuna mjomba wake, kuna babu yake, kuna au kaka yake mkubwa au baba yake, atakuja mpaka pale nyumbani. Bwana mimi nimekuja.
Lakini babu, ngoja.
Ngoja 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 kwambie, nimekuja hapa nyumbani jamani, mtoto wangu alikutana na huyu binti wenu. Sawa, waliongea wakaelewana.
Naam.
Nimeleta mambo ya nini? Ya uchumba. Msichana tutamuita pale. Hebu njoo. Wamjua huyu? Huyu mimi simjui. Oh bwana wewe utaanza mimi baba yake fulani.
Kuna watu wengine wana haya babu.
Ah, ngoja ngoja ngoja, mimi baba yake fulani ndo nimekuja hapa kuleta uchumba wako wewe na mwanangu, mlielewana kweli? Baba tulielewana.
Ikiwa hawajaonana.
Ngoja ngoja. Ah, washaonana wenyewe, wenyewe watu waonana huko nje na amekubali kuoa. Haya, mmekuja kuleta uchumba, umemkubali mwanangu? Nimekubali baba, tushaelewana. Sawa, uchumba umeletwa.
Ngoja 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 mjukuu wangu.
Kuna kitu bado unanikwamisha bwana.
Ngoja ngoja mjukuu wangu. Ushaletwa uchumba. Sikia, uchumba ukishaletwa kazi imeisha, uchumba ushaletwa. Yule mwanamume hafai tena kuwa na yule mwanamke kuonana. Kwa sababu kashaleta nini? Uchumba. Haruhusiwi kukutana na yule mwanamume tena. Ni uchumba ushafika. Sawa?
Oho.
Kuna ngoja, washaleta barua yao ya uchumba, iko pale, washaelewana. Pesa zikitaka kuletwa kwa za kumaliza uchumba, zaletwa pale pale nyumbani. Kijana haonekani. Wala msichana hataki kuonekana na yule kijana. Ndio sheria yetu iliyokuwa nayo zamani hiyo. Sawa? Na yule msichana naye hatakikani kwenda kwa kijana. Na yule kijana hataki kwenda kwa nani?
Kwa msichana.
Sasa hapo ngoja kuambia babu kitu kinachosababisha sana mambo yalikuwa mabaya zaidi hapa. Wakati wetu wa zamani na sasa ni tofauti. Kwanza hivi sasa wasichana wenyewe ana wasiwasi akishachumbiwa tu ana lazima muone yule kijana kila wakati.
Yes.
Unaona?
Hapo
hawa wasichana zetu hawa.
Hapo ndio nilikuwa nakuja.
Na vijana pia wako vile vile. Ah, bwana mchumba wangu yule, kwa nini siwe naye kila wakati? Unaona?
Haswa ndio pale mimi nilikuwa nataka kuja hapo babu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine hapo utakaponieleza, ima ninasema ni sisi tunakosea ama ni nyinyi ndio mnakosea.
Ni nyinyi mwakosea, sio sisi.
Kwa sababu ya nini? Sisi tunasema hivi, huyo mtu tayari anayetaka kuja kuanzisha mahusiano mimi na wewe tena ya kimaisha, nitamjuaje kwanza?
Mshaonana nyinyi wenyewe.
Ndio nasema nitamjua vipi tabia zake?
Ngoja, ngoja. Ngoja nikwambie.
Sitaki kwanza mtu nijue.
Kwani ngoja mpaka kutaka kuja kuchumbia, si mshakutana yule mwanamke mshaelewana?
Kukutana tumekutana tu barabarani.
Ngoja ngoja bwana, sikiliza, mimi bwana nataka nikuchumbie nikuoe. Mshaongea mmemaliza. Bwana lete posa kwetu. Si maneno yameisha. Wataka kukutana naye vipi wewe tena?
Ndio nauliza hivi.
Uone tabia zake gani?
Ngoja ngoja babu. Sikiliza kitu kimoja. Unajua kuna watu wengine hufikiria kitu kingine. Sasa haya, mimi nimekutana na yeye barabarani, tukazungumza, mashallah unapendeza. Yeye ama pengine labda msichana ameniona mimi. Oh mashallah unapendeza kijana mashuhuri. Haya, baada ya kuwa nimependeza kwake yeye, ningetamani kwamba niwe na wewe, lakini kuwa na wewe kwa mahusiano ya vipi? Mahusiano ya kwamba uwe mchumba wangu au uwe mume wangu. Si ndio maneno kama haya?
Ndio hivyo.
Sasa tayari tumeonana, ni barabarani.
Mshaonana, eh.
Bwana sasa
Kwenu ni wapi? Kwetu sehemu fulani. Kishakwambia haya.
Ameshanieleza mpaka hapo. Sasa kuna baadhi ya vitu vingine ndio ninavyosema hivi, ikawa imetokea kwamba huyo mwanamke mimi simjui tabia, nitaanzaje kumtambua tabia yake?
Nataka ujue tabia yake gani?
Kwamba yeye kuna kitu gani huwa hakipendi, ndio nijiandae nisije tukaanza kukorofishana ndani ya nyumba.
Babu.
Mfano
Ngoja ngoja ngoja. Hiyo sasa ukishachumbia wewe, mambo yako imeisha. Ukishachumbia sasa mke wewe. Tabia mtakuja onyeshana kwa nyumbani, mtakuja fundishana. Wataka tabia gani kuonyesha?
Oho.
Onyesha tabia gani?
Ikiwa ni yule wa kupigana na mangumi.
Hakuna kitu kama hicho. Utajuaje vijana mangumi? Utambua na nani? Wafuata ushauri wa watu. Wakuambia kwamba mwanamke anapiga watu. Muoe mwanamke, mweke ndani ya nyumba, mtaona tabia zenu, mtafundishana ndani ya nyumba tabia zenu. Sio barabarani Makutana mfanye nini nyinyi watu wawili?
Pengine ndani babu nikaachana. Ngoja nikuulize hivi. Yule msichana anataka kugundua tabia zangu, pengine ni mtu mimi nina ghadhabu. Ninakuwa ni mtu wa ghadhabu, ninakuwa na nini. Mapema kabla hazijaanza kumuwakia ndani ya nyumba, unakuta tayari tunakorofishana kitu kidogo. Aanze kunifahamu mimi katika muamala.
Akufahamu kivipi babu? Kwa sababu ile ngoja, ile ya kufahamiana mkiwa pamoja kila wakati ndio tarbia inabadilika.
Si katika
Sawa? Mtafuatana, oh niko na wewe, nani kidogo kidogo tu mwatembea pamoja, mwazunguka huku. Na hiyo ni makosa kwa sababu mkishatembea nafsi lawama. Si unajua bwana nafsi. Nafsi lawama babu, nafsi inachongea mambo mengi.
Itaanza kulaumu.
Italaumu nafsi, huyu mtoto bwana, nimemchumbia, nishatoa pesa mimi huyu, huyu hamna maneno babu, acha ni nitakuwa naye tu. Siku ya kwanza bila omba na kualika sijui kuna birthday sijui ya nani uje sehemu fulani. Msharibu maneno hapa.
Lakini
na lazima shetani ataingia katikati. Unaona?
Sasa katika swala kama hilo babu, mimi kuna kitu ambacho kwamba kinachonikuwa kinaniudhi mimi. Haya yote nimeshakuelewa na nimeshafahamu. Nyinyi mlikuwa mna mila. Na ijapo kwa sasa hivi wale watoto kukaa katika ile mila ya zamani imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu Hatuwezi, ni kwa sababu hilo neno limeshakuwa lingi sana katika mdomo.
hawawezi.
Unajua kila siku unaposema kwamba mtoto huyu hawezi, atashika tu akiwa hawezi. Lakini ukisema naweza, utajitahidi mpaka utaweza. Sasa unakuta tatizo linalotokea ni hivi, hasatan lenye kunipa mimi shida ni lile ambalo kwamba linanipa mimi hasira, ni kwamba ndani ya huu uchumba tukikosa kuuficha, kunatokea fitina.
Ni kweli?
Kunatokea fitina. Hata si licha uchumba tu, vitu vingi vinatokea fitina, hata neema za vitu, pesa.
Pesa ikiwa sasa hivi hujaficha pesa zako, kuna yuko amba kwamba atazitamani, kwa sababu kama mimi sijui kama wewe una pesa nitakufichini vipi?
Uwezi.
Siwezi.
Uwezi.
Eh?
Uwezi.
Haya. Na lazima wewe utaonyesha pesa, kwa sababu pesa siku zote, kitu chochote neema ulionayo kwanza, binadamu kama binadamu huwa mara nyingi wana hulka ambayo kwamba sio nzuri au tabia ambayo sio nzuri, anatamani mwenzio ajue kwamba yeye ako na kitu fulani.
Alafu babu nakukata kidogo, pole, lakini unisamee. Kuna watu wakijua una pesa, urafiki ndio unazidi.
Kwa sababu ya pesa.
Urafiki unazidi, ndio kama ndio mambo yao ya uchumba hayo. Ukiwa na mchumba wako amekuchumbia, ndio urafiki unazidi na yule mwenzako ataka kuharibie pale achukue yeye.
Sasa sio huyo sasa, sio yeye. Wale marafiki ambao kwamba walionao. Kwa mfano kama sasa hivi ninavyozungumza, dada yeye amekuja na mchumba wake. Kila wakati dakika 5 na mchumba wake. Kaka amekuja na mchumba wake, kila wakati anatembea naye. Bado hawajaoana.
Ni makosa.
Ni makosa.
Ni makosa kwanza kisheria.
Ni makosa. Kwa sababu tunaposema hivyo ni makosa, ni kwa sababu nyingi zenye kutokea ambazo kwamba zinaonekana katika mifano. Mifano ni mingi, nimekupatia mifano mingi. Moja kati ya mifano nilikuambia kwamba dada amependa msichana, nani, dada amempenda kijana, ambao huyo kijana akaja kashawishiwa na nani? Anashawishiwa na rafiki kwamba bwana, huyu rafiki, huyu mchumba wako ana tatizo la kuanguka kifafa.
yake Kweli.
Alafu na wewe dada, yule mwenzake upande wa mwanamke anashawishiwa, anaambiwa kwamba huyu dada ambaye kwamba unayemchumbia kwa sasa hivi, kwa dakika hii tayari ako na mtu mwingine ambaye kwamba anataka kusimamisha uchumba wenu. Ameshatia doa, hajatia doa?
Ni doa kubwa sana hilo, doa kubwa hilo.
Mpaka inafika mahali yule ambaye kwamba, na pia katika maonyesho wewe umeletewa zawadi na rafiki yako,
umenunuliwa simu mpya ndani ya box, uenda muonyesha imeletwa na mchumba wangu.
Hii imeletwa na mchumba wako. Kustiri na kuficha
Ya kuhusu nini kwenda kutangaza?
Wajua siku zote mtu hutaka kujua kwamba watu watajuaje ninacho. Umewahi kujua kitu kama hicho babu?
Ndio kaambua fahari ni baba ya ujinga. Siku zote. Ukijifaharisha utakuwa mjinga.
Yaani ina maana wewe sasa hivi unataka kujipiga kifua kwa vijana kwa wenzako. Kwa mfano kama mimi nipige kifua kwa vijana wenzangu kwamba jamani, ninao mchumba kwanza wa muangalia.
Tena bomba bomba. Wewe mnasema hivyo ni vijana.
Utamsifu bomba, chuma, nini, katika sifa zake zote utakavyomsifia. Lakini sasa tatizo linatokea vipi? Hao hao naye wasifia bomba, chuma, switi, sijui nini, hao hao ndo ambao kwamba Mwisho unakuja kukuta hata katika baadhi ya vitu vingine katika masala ya kisimu, unakuta mtu anaposti neema, yeye Mwenyezi Mungu amemjalia ana pesa, sawa bwana, mara unakuta anaposti pesa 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 pesa, watu wanaanza kumfuata inbox, huyu nani, huyu nani, huyu nani, huyu nani.
Ndio wabaya wako hao. Wewe hujui. Ni kweli.
Haya, mara mwingine unakuta roho yale yale, husda zinaanzia pale. Na husda siku zote ni kwamba mtu aondokewe na ile neema.
Kweli babu.
Husda ni ile mtu aondokewe na ile neema.
Ndio kaambiwa shetani wa mtu ni mtu.
Mtu.
Hakuna shetani mwingine atakufuata.
Hakuna.
Shetani wa mtu ni mtu babu.
Kabisa. Sasa hilo swala ndio mimi nalikemea, nasema hivi, babu, hii mguu wangu umekuja kwa sababu ya tatizo, turekebishe.
Mtu anakuta shetani.
Hao wajukuu wako wote ukioa na neema yoyote, iwe ni uchumba ama na jambo lolote la kheri amelipata, babu, wacha kutangaza tangaza hivyo. Na hiyo tabia ya kutangaza kwamba oh, mimi nina mali, oh, mimi nina makontena, oh, sijui mimi nina nini, nina mashamba, babu, mwisho utakuja kujikuta katika hizo ndio neema ambazo kwamba huhusudiwa.
Sasa babu, mimi mali ninayo kweli, sijakataa, sawa, lakini mimi sijisifu hivyo, mimi nasaidia watu, sijisifu. Lakini nakwambia nini, hiyo mambo ya uchumba, tuzungumzie mambo ya uchumba, huyu mjukuu wangu. Huyu alifanya makosa kumuelezea yule rafiki yake. Na unajua marafiki, ukimwambia mimi nimechumbiwa nataka kuolewa, ataka amjue yule aliyekuchumbia ni nani, unaona eh? Anaishi vipi, ana fani gani? Unaona? Akiwa na senti, yeye ndo atamfuata yule mchumba wake. Atamwambia, basi shemeji, mimi bwana nina shida fulani. Wewe wajua ile rafiki yangu, si unajua mimi rafiki yangu ile Mwajuma ni rafiki yangu eh. Basi shemeji bwana nina shida kwamba shilingi 2000 tu unipe shemeji. Atatoa yule bwana kwa sababu anaona, huyu ni rafiki wa mchumba wangu. Atampatia, chukua shemeji. Siku ile, shemeji basi nimerudisha ile pesa. Shemeji nilikusaidia bwana. Warudisha ya nini bwana? Shemeji Mungu akubariki, una roho nzuri wewe. Una roho nzuri shemeji. Aenda zake. Siku ya nyingine anakuja tena, shemeji nilikuwa na shida fulani, amsaidia. Mshaona huyu jamaa mbona ananisaidia sana, ni vipi? Je, yule mwenzangu akiolewa kwenye ile nyumba, Sasa kuwa na raha zaidi kuliko mimi. Ngoja basi. Shemeji bwana, mimi nimekuja kwamba ule ukweli. Huyu ndugu zangu simuoe.
Yanatokea hayo babu, ndio maana nasema hivi.
Haya, shida ni nini simuoe na mimi ndo nimempenda? Ah, shemeji bwana yule ana watu wengi sana. Unaona? Ana watu wengi yule shemeji, chunga sana yule, si mzuri. Na sisi wanaume unajua hatuna akili.
Kuna siku moja Kuna siku moja nasoma soma babu.
Saa nyingine. Ukishamgoja ukishaambiwa hivyo mwanamume, ona ni kweli yule bwana. Huwezi kufikiria kwamba ngoja nichunguze kwanza. Waona ni kweli ana mwanamume mwingine nje yule. Sasa yule anakutia ushawishi mpaka unafanya nini? Unaanza kupotea kule. Ushughuliki tena. Unaona? Anajishawishi mpaka anaingia kwenye ile ndoa, anamchukua yule mwingine.
Mwingine.
Ndio waambiwa ukiwa umechumbiwa mwanamke, usimwambie msichana mwenzako mimi nimechumbiwa. Ficha, ni siri yako. Unaona? Na mwanamume pia usitangaze tangaze mimi nimechumbia, oh sijui mwanamke fulani, mwana msichana yule. Bomba nimemchumbia. Ni kitu kibaya hicho.
Unaweza ukatangaza uchumba lakini ukamficha mwenye kumchumbia. Hiyo tu. Yaani una maana pengine unaweza, unajua kiacha ule mwanya babu yangu kwamba mimi sijachumbiwa, pengine kuna mwingine kumbe ndio nia amekupenda wewe, sio? Unaona babu?
Ni hivyo.
Kwa hiyo unamwambia bwana mimi nina mchumba, lakini si lazima mchumba wenyewe umjue.
Umjue. Ficha mchumba wako.
Hilo ndo la muhimu. Ficha. Ndio maana nakwambia kuna
Lakini wewe unaposti mwenyewe, wewe mwenyewe ndio unataka kujitilia matatizo. Waposti kwenye mtandao, mimi nataka kuolewa na fulani. Inakuhusu nini?
Au mara kidogo nimeboeka, njoo naomba unitoe out kidogo.
Unitoe out. Wewe unataka out ya wapi? Wewe umechumbiwa, kaa nyumbani, utakuja kuolewa.
Bas.
Utakwenda out utachoka. Watangaze wapeleke out wapi?
Wapi?
Out gani wataka wewe?
Hizo ndio vitu ambavyo kwamba ndio maana kuna siku
Na sana sana babu nikwambie vijana wetu wa sasa. Na hawa wasichana wetu, vijana wetu wana hiyo tabia hivi sasa. Hawezi kukubali kuwa na mchumba mpaka wawe pamoja. Unaona eh? Ampigie simu njoo sehemu fulani, mara toke auti, wakae huko, wafanye. Hii ni tabia mbaya, ndio shetani unaingia pale. Shetani najua anafurahia sana. Anafurahia sana, ngoja nitoke na huyu msichana leo, mimi nitatoa pesa zangu za uchumba tu na mchumba wangu nimwache vipi huyu? Unaona vijana wanajishawishi hivyo? Njoo bana tukae kidogo tuongee nini na nini. Mnaongea nini? Wewe ushachumbia, tulia, siku ya ndoa utaoa mke wako. Unataka kufanya nini na yeye? Unataka kwenda auti gani?
Ndio maana kuna kitu kimoja. Kuna siku nasoma kitabu hivi kina historia nyingi sana. Nikakuta kuna msichana na kijana wanataka kuoana. Sawa eh? Wakati walipokuwa wanataka kuoana, babu yangu nikasoma soma kale ka story, akasema kwamba yule msichana kuna mmoja alikuja, kuna rafiki yake alikuja kupata habari kwamba hawa wanataka kuoana, lakini kumbe yeye akampenda mchumba wake. Ni kama kile kisa nilichokupatia cha kwanza.
Ndio babu.
Lakini hiki kilikuwa kiko kinyume. Hiki wanasema walikuwa, yule msichana akaona sasa nitatumia mbinu gani za kuwatenganisha hao wachumba na mimi nipate hiyo nafasi.
wasikae Pamoja.
Wasiwe pamoja na wasije wakaoana.
Niwe naye mimi.
Ili ndio nimpate huyu kijana. Akamwambia, akaenda kwa msichana akamwambia, ndugu yangu, yule shemeji yetu tunayemtarajia kwa kweli kuna kitu kimetoka, na nimepata taarifa kupitia marafiki zake, huyu kijana hawezi kuoa mtaani kwao kwa sababu kuna kakitu kimemtokea hapa kwenye shingo. Sawa?
Na watu wamemuona hawataki.
Na watu hawamtaki, shingo hapa kuna kitu kimetokea hivi, na huwa hiyo kitu wanasema ni kama kitu hapendagi mtu yoyote kujua. Ana kitu yani ni kama kinafura hapa, kuna nyama limefura hapa kwenye shingo mara kwa mara, ndio maana unamkuta anatembea na hilo jacket lake yuko hivyo. Kuko hivyo. Haya, anataka kumharibu mwenzio roho tu. Si, akaenda na kwa msichana, akaenda kwa, nani, akaenda na kwa kijana. Akaenda akamwambia, shemeji bwana, haki wewe si unaona dada yetu pale pale, wewe kweli unataka kumuoa yule dada, mashallah umempenda na wewe roho yako imetulia, lakini yule dada ana tatizo. Akamuuliza, tatizo gani shemeji, mbona unanipa maneno ya kushangaza? Akamwambia tatizo la huyo dada, tatizo lake Huyo hata hakutaja.
akojua kitandani. Wengine wanasema hivyo, anakwambia yule akojua kitandani bwana. Wewe utamuaje mwanamke ni kikojozi? Kwani wewe nilipokwenda kumchumbia mimi mwenyewe si ndio kuja kuyaona?
Sasa hayo hayakuwa katika hiyo. Kuna wengine wanatoa hizo aibu za sampuli hizo. Akasema kwamba huyu dada tatizo lake ambalo kwamba ako nayo, mama yake ni mchawi. Ambapo amemfundisha mtoto wake Chawi na pia ananyonya damu.
pia uchawi.
Mara nyingi sana vijana wengi hapa kila anayemchumbia huwa wanamnyonya damu.
Nitanyonywa damu mimi.
Akasema ni kweli. Akamwambia Shemu, kama huamini,
Oa.
Kama huamini panga muda muonane. Wakati mtakapoonana, yeye kitu ya kwanza atataka kukuhagi, yani anataka kukumbatie, na tabia hiyo ni mbaya sana.
Haifai hiyo. Ndio nileta ushawishi kwanza hiyo. Ni tabia mbovu.
Anasema atakuja kukukumbatia na kuhagi, na vile atakavyokuhagi hivi, yeye hukimbilia kushungulia katika nini, kwenye huu mshipa hapa shingoni, ili akuume. Akikuuma tu hivi utazimia na atanyonya damu, utakuacha hapo. Asema ai, maneno yako siyaamini, lakini na upande mwingine nayaamini, lakini wacha nifanye mbinu. Akamwalika akamwambia basi tukutane masaa ya saa 1 jioni. Sasa yule msichana alikuwa ameambiwa kijana ana kitu nyama imetokea hapa kwenye shingo, kwa hiyo anataka kwenda kufanya nini? Kuiangalia. Wakati atakapokutana akamwambia yule nyama, yule kijana huwa hapendi kuchunguliwa ile nyama, ni kama aibu yake, ni kama siri yake, Hataki.
Hataki mwenyewe.
Kwa hiyo ukifanya mchezo tu wa kwenda kumchungulia namna hii, yeye anaweza akakutandika hata kofi. Asema haya, haiwezekani, mchumba wangu anipige kofi. Akamwambia wewe jaribu, mimi si nimepata taarifa. Sasa wakati yule wanaenda kukutana, kila mmoja amepewa jambo ambalo
Information tayari kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi.
Sasa yule msichana ana hamu ya kwenda kumkumbatia yule kijana ili ashike ile nini, achungulie ile nyama iliyotokea
kama ni kweli au ni uongo.
Na yule kijana kwenye akili tayari ameshapewa kwamba bwana wewe ujue, ukitaka kujua huyo dada ananyonya watu damu, wewe angalia tu, ukimshamhag namna hii, kitu ya kwanza anakimbilia kwenye yule mshipa huku nyuma huku, anataka akuume. Sasa wakati walipokuwa wamekutana, kila mmoja yule dada amepanua mikono namna hii ili ndio ahagiwe. Yule jamaa naye akajaribu kumhagi, akaona ngoja nijaribu. Wakati alipokuwa amejaribu kumhagi hivi, dada anakimbilia kwenda kuchungulia aone kile kitu ambacho kwamba kiko pale. Na kumbe na yule naye aliambiwa huyu atakunyonya damu, wacha wapigane. Alimpiga kofi msichana wa watu, maskini ya Mungu. Pua! Akaenda. Baadaye akaja akakutana, shemeji, si ni kweli bwana? Yale maneno ulioniambia ni ya kweli.
Mimi simtaki tena yule bwana.
Simtaki tena.
Mimi basi yule bwana.
Na kule yule msichana naye akasema wallahi yule kijana anayo, kwa sababu nilipokaribia tu kumshika hivi Alikataa, Akatandika kofi.
Alikataa. Mimi pia simtaki.
Kwa hiyo ikawa tayari ule uchumba umefanya nini?
Umevurugika.
Umevurugika. Kwa hiyo swala la kuficha uchumba au la kuficha neema za kwako, hata mke wako ni lazima.
Usimwelezee mambo yako mengine ya muhimu yafai kuelezewa mwanamke ndani ya nyumba.
Sio kuelezewa.
Usimwambie.
Sio kuelezewa.
Ni mke wako kweli?
Yes.
Lakini usimwambie mke wako, oh mimi mke wangu, mimi bana mimi nataka ninunue nyumba kesho kutwa. Usimwambie kwanza, nunua nyumba yako umalize.
Hayo babu, Hayo hayamo.
Ndio muelezee mke wako.
Mimi nasema hivi, katika yale ambayo kwamba yako ni kwanza kuficha zile neema.
Dunia babu.
Sasa wewe wamficha neema, huyo ndio ambaye kwamba umeshakuwa na yeye, unamficha neema, si unajenga uadui?
Hakuna kujenga uadui. Kuna wengine, ngoja kwambie babu, kuna wengine utawaambia ukweli. Ngoja kwambie babu. Kuna wengine anakuja kwako kwa sababu ngoja.
Hapo uniambie kitu Babu.
Mwingine anataka kuja kwako kwa sababu ya mali yako. Sawa? Wajua wanawake wengi wanaangalia kakitu. Sawa? Uko vipi? Una kitu gani? Unaona? Sio mwanamke anakuja tu, oh mimi nataka unioe, kwani ana kichaa? Mapato yako. Mwanamke hawezi kuolewa bila mapato bwana. Wewe mmoja mweke na njaa, kwani ana wazimu? Unaangalia angalia mapato. Na mwanamume pia anaangalia, mimi kwenda kwa yule mwanamke kuna kitu gani nafuata pale. Sawa? Hakuna mwanamume anakwenda kuoa tu.
Sasa mimi
Zamani sisi alikuwa tunaoa babu. Uangalie mwanamke ana nini wala, lakini siku hizi vijana mna shida.
Ndio nakuuliza hivi babu, ukisema ni mapato, maskini yeye pato lake liko wapi?
Sasa wewe nakuuliza babu, nikuulize.
Na kwa sababu wanaishi na wako na watu.
Ngoja babu nikuulize, wewe sasa hii wataka kuoa. Utakwenda kumuoa yule mwanamke, utaangalia huyu mwanamke nikimuoa nitaishi naye huyu, lakini huyu mwanamke huyu mwingine huyu sitaishi naye. Unaona?
Hayo yote katika majaribio.
Ngoja.
Ndio nasema hivi, swali langu ni hivi.
Najua.
Hivi sasa hivi ukiniambia kwamba ni mapato, kuna yule maskini ambao wameoana maskini na mafukara na kuna watu wa kawaida, hayo mapato yao yako wapi?
Babu, siku hizi bwana, kama una kazi mwanamke atakubali wapi? Zamani unakubaliwa kuoa, lakini sasa huwezi kukubali. Hakuna babu.
Wewe una hata shilingi uingizi babu akae ndani ya nyumba tu pale uli chochote, alafu mwanamke akwambia nioe.
Babu wako.
Basi kwa ni mwenda wazimu pia.
Si wazimu mzima kabisa.
Eh?
Mzima kabisa.
Haiwezekani babu. Haiwezekani.
Ni nini?
Mtakula nini sasa pale?
Ngoja nikuulize hivi.
Kwanza ngoja, ukitaka kuoa wewe mwenyewe ndio utoe pesa za uchumba, kila kitu uoe.
Ngoja
Wataka utolee pesa na nani ndio ukaoe?
Ngoja babu yangu.
Eh.
Twende taratibu tu.
Haya.
Ina maana wakati utakapokuwa unafika katika suala la kuoa, mnaoana kwa sababu ya ile pesa, ikiisha ndio ndoa talaka inaanzia hapo ama ni nini?
Kuoana babu, kupa kuna kitu kimoja. Kuna ile pia hata mtoto unamdanganya na switi babu. Sawa? Ngoja, unamdanganya pia. Wewe haya umemuoa tayari ushakwenda naye nyumbani, eh? Una hata shilingi 10 ya kusema leo tununue unga tupike. Una babu, atakula nini mtoto wa watu?
Ndio nasema hivi.
Tutamtesa bado ndani ya nyumba.
Mimi masala ya riziki ni mambo ya Mungu, sawa?
Tunajua yote hiyo sisi.
Haya.
Lakini pia uwe na kakitu.
Haka kitu si ndio Mungu ndio anakupea.
Sasa kama ufanyi kazi utapewa vipi?
Ndio nakuuliza hivi.
Biblia yenyewe imeandika sifanya kazi asile. Sasa wewe mbona unaniambia hivi? Si iko katika kitabu imeandikwa.
Ndio nasema hivi.
Eh?
Ikiwa sasa hivi tutasema kwamba sasa hivi hakuna, ikiwa hakuna mapato, hakuna mchumba, hakuna kufanya nini, hakuna kufanya nini. Ndio nasema hivi. Ina maana sasa hivi tuko kwenye mikataba ya ndoa za mali ama na ndoa za kuishi na watu.
Kuna wengine wana mikataba ya ndoa za mali. Alipokuwa mwanamke mwenyewe pia atakwambia, atakuuliza kwanza. Kwanza na akiwa sasa sio wale zamani. Atakuuliza, sasa huyu jamaa ataka kunioa mimi ana nini? Wajua? Yuko na nini huyu ataka kunioa mimi? Wanaelewa babu? Wako wanawake namna hiyo. Hawezi kukubali mtu ambaye hana kitu.
Hebu ngoja nikuulize babu, swali la kizushi tu.
Niambie babu.
Babu yangu, unajua mara nyingi hata pengine labda pengine tunataka kufaidika kutoka kwako sisi vijana, sawa? Mtu huoa kwa sababu ipi? Kwa sababu ya kwamba ana mali, kwa sababu ya kumpenda mtu, kwa sababu, hebu ujaribu kutuelezea wanangu, katika suala kama hili, ndoa hii huwa inafanywa hivi na hivi na hivi na hivi. Lao zamani nyinyi mlikuwa hamna, unakuta mtu hana kuku, hana shamba, hana nyumba, nyumba yenyewe ni ile ya kuazimu kule anakaa kwa watu wake. Hao walikuwa wanafanya nini? Wanapenda nini? Mali nini?
Sasa sisi zamani, sawa, unaenda kuchumbia mwanamke, hata mwanamke akwambia mimi sitaki chochote, nimekupenda tu tuoane tuishi. Na tuwe tunaishi.
Oho, kwa hiyo
Lakini sasa ngoja babu, lakini sasa hivi sasa maisha ya sasa vijana wa sasa hakuna.
Babu, kabla hujafika katika masala ya kisasa, kitu mtu anapoingia katika ndoa ni nini? Ni kupenda.
Amempenda.
Bas.
Na alikuwa anapenda kweli.
Ngoja, ndio nasema hivi.
Sio sasa.
Kwa hiyo msisingizie sasa.
Kuna wale waimbaji wanasema, wale wana nini, wana muziki wanasema nini? Apendwi mtu apenda nini? Apendwa pochi. Pochi ndio lapendwa. Kama pochi alikuvimba baba upendwi.
Ndio nasema hivi Hassan. Mzee Hassan siku moja alipokuwa anatufundisha anatuambia hivi, wanangu sikiliza. Kitu kikubwa ambacho kwamba kimepotea ni upendo.
Hakuna. Hakuna upendo.
Kwa hiyo sisi ile kuishi sasa hivi na mzee mashuhuri sasa hivi, mimi na wewe, mimi mjukuu wako na wewe ulipompata mama, ni kumpenda.
Mpaka leo niko naye, umeona wewe.
Mashallah. Ni kwa sababu mfanya nini?
Mmezaliwa, baba yenu akazaa.
Babu yangu kuna kitu unakikosa. Kwa sababu yeye kuwa yale kitu kinachoitwa ni kupenda.
Lakini sasa hakuna.
Ndio maana unapoambiwa hivi, wakati unapotaka kuenda na mwenzio amempenda. Sasa inategemea umempenda kwa mfumo upi.
Nimempenda niishi naye, tupate watoto, tuzae pamoja.
Basi, ndio maana anasema hivi, kuna yule anaweza akampenda lakini akawa na viegezo vingine na mapambo mengine, na kuna mtu anaweza akampenda mwenzie hivi hivi bila hata kumfanyia, na kuna mwingine anaweza kutokea kumchukia mtu hata kama hujamkasirisha.
lakini hivi sasa hakuna.
Si inatokea?
Nakwambia ndio Si vijana wa sasa nyinyi.
babu, ndio nakuuliza hivi. Ngoja nikuulize hivi. Kuna vitu vingine nyinyi mnataka kutupotosha sisi. Kuna mtu anaweza kukuchukia wewe na hela zako, sawa?
Hakuna hivi sasa. Hivi sasa hakuna babu.
Nakwambia hivi, kuna yuko anaweza kakuchukia wewe na hela zako, lakini hata sitamani hata kuongea na wewe kitu chochote.
Hakuna siku hizi.
Oho, iko bwana.
Wewe babu twende zetu tu, lakini nakwambia
ndio nakuuliza hivi, babu, hata hilo mimi sitokubaliana na wewe. Kuna mtu anaweza akakubali. Kuna mtu anaweza kakubali bila pesa, na kuna mtu anaweza kakuchukia wewe na pesa zako. Wewe mwenyewe uwe na pesa zako, lakini chuki ukachukiwa na hujamfanyia. Na kuna yuko anaweza kukupenda hata hujamfanyia jambo lolote. Hiyo tuishie hapo bwana.
Haya bwana.
Nizingue mimi.